Ah, bosi, nimesikia una shida na mimi. Nimekuja, niambie bosi wangu una shida gani?
Shida niliyokuitia ni kwamba naomba uende pale kwenye parking yangu ya magari. Kuna gari langu moja jekundu lile, ni chafu sana, naomba ukalioshe. Maana leo kuna sehemu nataka kwenda kwenye party, sawa? Alafu nadhani mafuta yamo machache sana. Ukimaliza pale naomba uende sheli ukaweke mafuta. Ukimaliza funguo utanipitishia hapa ofisini kwangu, sawa? Na kuhusu mambo ya malipo sijui nini, usijali kabisa. Ukirudi mimi nitakupatia kila kitu, sawa? Kwa hiyo fanya hivyo, nisikuchoshe kijana wangu. Nimekuitia hicho hicho, shida yangu ni kwamba nataka ukanioshee gari. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi, nimekuelewa. Lakini kwa nini tu usinielekeze unapokaa ili siku nyingine ikitokea hitilafu yoyote au shida au ukinipa gari niwe nalileta nyumbani, au unaonaje? Ingekuwa vizuri zaidi kama ungenielekeza unapokaa, au unasemaje bosi wangu?
Kuhusu swala la kuja nyumbani, hilo naomba usijali. Ipo siku mimi nitakuonyesha tu napokaa. Utakuja, utakula, utakunywa, utafurahi. Wewe ni kijana wangu pekee ninayekuamini na nakutegemea sana. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Siku mambo yakikaa vizuri, mimi nitakuelekeza napokaa, utakuja, utaenjoy we mwenyewe. Naomba uniamini kijana wangu. Lakini kwa sasa we fanya, nenda ukaoshe lile gari, maana muda unazidi kwenda, alafu natakiwa niende kwenye party, sawa?
Basi sawa bosi, mimi nimekuelewa. Ngoja niende nikaoshe gari lako, nisikucheleweshe bure. Kwa heri bosi wangu.
Basi sawa kijana, uwe na kazi njema.
Mchumba wangu, nimekuja hapa nina shida sana na 50,000. Naomba unisaidie.
50,000? Yaani unaitamka kirahisi tu? Unafikiria hela zinaokotwa eh? Naomba unieleze kwanza hiyo hela una shida nao kwa kazi gani? Hiyo 50,000 inatakiwa unipe kama mwezi mmoja hivi ndo nifikirie nitaitoa wapi. So unasema sema tu.
Kwa hiyo 50,000 umeona ni hela kubwa sana eh? 50,000. Mimi kwa kweli nimekaribia kuchoka. Nimekaribia kuchoka kabisa, nikwambie tu ukweli. Sitaki hata kuwa mnafiki kwako. Haiwezekani kila nikikuomba hela unasema hauna, ujipange, eti unaniambia ni 50,000 ukae mwezi mzima ndio utajua utaipata wapi. Sio kwamba utanikabidhi. Hapana, wewe sio mwanaume. Na hapo bado hujanioa. Ukinioa je itakuwaje? Hapo bado hujanioa. Nikwambie tu mimi siwezi. Siwezi kabisa. Hata hivyo nimekuvumilia sana. Yaani wanaume wengine wanaomba milioni 1. Huo huo muda anaitoa, lakini 50,000 unataka uwaze. Hapana, maisha yanataka kunishinda. Tena sio kwamba nataka kunishinda, maisha yamenishinda ya uchumba, yamenishinda kabisa.
Tatizo lako we mwanamke sio mwelewa. Naomba univumilie kwa hichi kipindi kigumu. Siku nikipata pesa maisha yatakuwa mazuri tu. Sema una haraka, kuwa mvumilivu. Sasa hivi tupo kwenye maisha ya uchumba. Hizi ni changamoto ndogo ndogo. Hata unaona wana mapesa sijui nini, walizitafuta ujue. Naomba univumilie tu kwa huu muda. Na kuahidi huko mbeleni utafaidika kabisa. Hata usiwe na wasiwasi. Naomba uwe mvumilivu, sawa? Naomba univumilie.
Huo uvumilivu mimi nautolea wapi? Nautolea wapi uvumilivu na kuuliza? Kwanza na mimi nilikuwa nimejichanganya tu kutaka kuolewa na Mchaga. Mchaga anavyoijua hela hivyo. Mchaga anaijua pesa. Mimi sitaweza. Sitaweza kabisa, lazima nikwambie tu ukweli. Haiwezekani 50,000 tu unaniambia eti nisubiria mwezi mzima ujue utaitolea wapi. Sio kama utanipa, ujue utaitolea wapi. Huo uvumilivu siwezi. Siwezi kabisa, nikwambie tu ukweli. Sitaki kuwa mnafiki kabisa. Na huu uchumba mimi unaenda kunishinda na siwezi kuvumilia.
Naomba univumilie mke wangu mtarajiwa, sawa? Haya mambo magumu ni kwa muda tu. Lakini huko mbele utaenjoy mwenyewe. Sema ni mambo tu hayajakaa sawa. Naomba univumilie.
Eti huko mbele nitaenjoy mwenyewe. Kuenjoy huko kwio. Wewe huyo wa kunifanya ni enjoy mimi. Wewe unafikiri mimi nataka ni enjoy nini? Ninachotaka mimi ni pesa. Pesa ni kila kitu. Sura tutavumiliana, mambo yote tunaweza tukavumiliana, lakini kama hauna pesa mimi huu uvumilivu sina, nimeshakwambia. Na kufikia jioni nitakupatia jibu lako.
Nataka nikupatie jibu kwa vitendo. Sitaki niharibu mate yangu mdomoni. Sitaki nimalize kabisa mate yangu mdomoni. Kwa hiyo kufika jioni nitakupatia jibu lako. Siwezi wa upuuzi na huo uchumba. Jibu hilo utalipata jioni. Acha mimi niondoke, nahisi hapa napoteza tu muda wangu. Nimeijia pesa naanza kupewa tu porojo. Yaani mwanaume wewe, hujawahi kunipaga pesa nikaomba kwa wakati ukanipatia. Haijawahi kutokea. Jamani, yaani sijui kwa nini tu mimi nilijichanganya kuwa na wewe. Ninajuta kuwa na wewe, nikwambie tu kweli.
Karibu, sukuma mlango upo wazi.
Sasa kipenzi changu, kidume changu, sehemu niliyokuambia leo nisindikize ni hapa, tumeshafika. Nimekuja kumwambia mwanaume, mimi sitaki niwe mnafiki kwako wala kwake. Alikuwa ni mchumba wangu, nilimpenda, lakini kwa sasa sihitaji hata kwa bure. Yaani sitaki kabisa hata kumuona. Yaani mwanaume ni bahiri. Sijawahi kumwomba hata siku moja pesa akanipa. Hajawahi. Zaidi ni kukuuliza maswali na kukupanga tu siku. Basi ndo anachokiweza yeye. Lakini ukimwona anavyovaa vizuri, nyumba nzuri, unahisi ni boss, kumbe hana lolote. Hana kila kitu hapo unavyomuona. Yaani mwanaume ambaye yupo yupo tu, tunaweza tukamwita mwanaume suruali. Lakini wewe, kwa kweli wewe unaniweza. Kila kitu unanipatia. Lazizi wangu, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Nataka leo akuone. Sasa mchumba wangu, aka mwanaume suruali, kama nilivyokuahidi, jioni ya leo nitakuwa na surprise yako. Kuna kitu nitakuonyesha. Nimekuja na kidume, mwanaume anayejitambua, uweze kumuona.
Ah, bosi, kumbe hapa ndio nyumbani kwako?
Wewe, hebu naomba usubiri kwanza. Hebu subiri kwanza, maana naona sasa unaanza kunichanganya. Ina maana yule ni bosi wako?
Ndiyo, huyu ni bosi wangu. Hata lile gari tulilokuja nalo alikuwa ameniagiza nikalioshe. Amenisaidia vitu vingi sana. Hata hapa nilipo, yeye ndiye msaada wangu mkubwa. Kumbe ulikuwa na mahusiano na bosi wangu na hukuniambia. Huyu ndiye mchumba uliyekuwa ukiniambia. Da, nimesikitika sana.
Asee, maake hapo kwanza ncheke. Si ulikuwa unajifanya una tamaa ya pesa. Muda wote huo ulikuwa ukijizungusha, nilikuwa nakuangalia tu. Na sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa pesa, bali nilikuwa nakupima imani ili nijue kama wewe ni mwanamke sahihi. Umejizungusha wewe, kumbe unatembea na kijana wangu wa kazi, tena kazi ya kuosha magari. Mpaka kufikia hapa mimi sina cha ziada. Ninachowatakia ni safari njema katika mahusiano yenu. Sawa, wala sina kinyongo na wewe. Nawatakia safari njema.